Na shughuli yetu kuu ndio hiyo, kesho kutwa inakuja. Sote tunafanya kazi moja tu, kuhakikisha Dr. Hussein Mwinyi anapata kura za kutosha, Dr. Samia Suluhu anapata kura za kutosha. Ndio maana ya kuletwa vitendea kazi. Sasa vitendea kazi hivi mbali ya chama na wewe vinakusaidia, kweli si kweli? Kuna siku katibu wa mkoa akakwambia pikipiki nipe na mimi nitembelee. Si mnatembelea wenyewe? Unampakia bebi hapo, unahangaika na nini? Unakuja Mabutu kule, kwenye siku ya sita tunakula pamoja yale manini yale makombo Alawi, lakini pale ukuja nini? Umekuja na chombo. Na nyumbani watoto wanasema pikipiki ya baba. Kweli si kweli? Sasa kama pikipiki ya baba, turudi kwenye utaratibu na kufuata sheria. Nishawaambia makatibu wa majimbo, nimewambia sekretari yangu wa mkoa, atakayekamatwa kavunja sheria asije akanilalamikia mie. Mimi siendi kumwambia RTO. Siendi kabisa. Kama pikipiki yangu nipe manake, yeye akinirejeshea mimi nitakachomthibitishia simpi tena yule ambaye kwamba amemkamata. CCM oye! Hata madereva wa chama waliopewa magari, kila gari ina muda wa kutembea barabarani, kila dereva anatakiwa kuwa na leseni. Kama hana leseni, amwambie kiongozi wake. Leseni shilingi ngapi? 60,000 tu. Sio 60,000. Hatuwezi kushindwa. Road license sijui 15,000 sijui 30,000. Hatuwezi kushindwa. Lakini sasa ile kuubeba CCM, uvunje sheria kwa sababu ya CCM, CCM hatuko tayari na hiyo. CCM ni kioo cha jamii. Tutengeneze mazingira tutakayoona kila mmoja aoneshe mfano. Si unaona pikipiki za CCM? Si unaona madereva CCM? Si unaona watu wa CCM? Atutolee mfano sisi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Watendaji oye! Mafunzo oye! RTO niendelee kumshukuru sana. Na sisi katika utaratibu wetu wa kuingia kwenye kampeni tunakuwa na kamati pamoja. Kamati ya usafirishaji na usalama barabarani. Sisi kama sisi tunahitaji wataalamu, na wataalamu wa barabara wanao wewe. Tuombe wilaya zako zote mbili na mkoa, na sisi tutakutumia wewe mwenyewe au mtu utakayekuja kwa niaba yako. Turatibu pamoja usalama wa wananchi. Hatuwezi kwenda pahala tunamaliza kampeni, nchi imeingia hasara, tuna walemavu, kuna watu wako hospitali, kuna vifo chungu mzima. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Na hii sio haramu kwamba nani mwakilishi wa RTO kaingia kwenye kamati ya CCM ambayo inaratibu shughuli za usafiri. Na umesema mwenyewe hapo, sisi hatujui magari yote. Gari utakapoliita wewe litakuja, na sisi tutatumia kwa mujibu wa ikama ya magari tunayohitaji katika shughuli zetu. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tutakapoandaa misafara, kwa sababu yetu tutashirikiana pamoja yote, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, basi wale wasaidizi wako utakaoelekeza kuja huko, tutaratibu shughuli hii pamoja. Kama chama cha siasa, mwongozo wa viongozi wetu, tunatakiwa kufanya kampeni za kistaarabu. Tukizungumza ustaarabu ni sehemu moja kutii sheria bila shaka. Tukizungumza ustaarabu tusibughudhi vyama vingine. Tukizungumza ustaarabu tutafute kura kwa heshima. Lazima tuwafikie wapiga kura wote kwenda kuwaomba kura zao. Chama chetu kimefanya mambo mengi na makubwa. Pemba ile ya mwaka 2020 sio Pemba ya sasa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kama ni kweli, basi wananchi wako wengi wanataka kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, wanataka kumuunga mkono Dr. Samia, wanataka kumuunga mkono. Basi tufanye shughuli zetu kiustaarabu sana, kwa kutii sheria bila kushurutishwa, ili tuweze kuonesha mfano wa chama chetu. Je, mmeona juzi Dr. Samia pamoja na kamati kuu wameandaa harambee. Harambee tulijiwekea target ya kukusanya bilioni 100.
Ili uchaguzi wetu zamani uende very smooth, uende vizuri, kila ngazi ifikiwe katika kuona kama shughuli zake zitakwenda vizuri. Tunaondoka usiku ule bilioni 37 tayari, na bado ahadi na watu wengine wanasema wanakuja kuchangia. Sasa muone chama chetu kinavyokubalika kwa wananchi. Na ile sisi na nawapongeze sana wana CCM wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba waliochangia kwa njia tofauti. Kila mmoja alichangia kwa njia yake. Chama hichi kwa niaba ya Dr. Samia nawashukuru sana. Mmefanya kazi nzuri ili kuonesha chama kina wenyewe. Sasa wenyewe wanaotii sheria ndani ya taifa lao, ili taifa ni la kwetu. Lakini la pili, mihemko nayo pia iwe ya kistaarabu. Chama hichi ndio chama mfano. Chama hichi ni chama mfano. Tuache wa wengine wahangaike nao, watajuana wenyewe. Sisi tusijibu mapigo mbele ya mapigo. Tuendelee kuwa staarabu, niwathibitishie CCM inashinda 2025. Jambo la msingi, tusikilizane, tuwe wamoja, tushirikiane sisi na maelekezo ya vyombo vyetu vya dola. Kweli sisi tulioshika hatamu, lakini tulikuwa na kushika hatamu, si tumeunda serikali, tumewapa tu watu nafasi mbalimbali ili wasimamie uendeshaji wa ilani yetu na mambo mengine, basi tuwaheshimu. Katika maisha haya lazima tuheshimiane. Tena tuheshimu jeshi letu la polisi kutoka ndani ya nafsi yetu, kwa sababu haya mazuri walituambia leo, kama angekuwa wabaya wa sisi wasingekuja kutuambia. Kweli si kweli? Lakini la pili, la tatu, kila mmoja ajenge busara katika kichwa chake. Mwenezi wangu alisema alikutana na askari hiyo kama kichwa chake bahati mbaya na jeraha, hakuvaa helmet, ni kosa. Lakini mkamanda akasema pamoja na kosa, lakini kuna ubinadamu, utu na changamoto nyingine zinazungumzika, zinamalizika. Lakini mwenezi wangu alikuwa hashindi kumtafuta kijana au mtu mwingine akampakia kwenye pikipiki, ikawa ndio kwa hakuvaa helmet kapakiwa, unatoa hoja kwa askari ndio na mashiko. Sasa hatimaye walikuwa na mambo yao na huyo askari, sio sisi, walikuwa na mambo yao na huyo askari. Askari ndio akamwambia nilikuwa ninakutafuta. Sasa tusichanganye chama chetu pamoja na changamoto nyingine za kisheria. Yako mengine ukizidiwa, askari kakusimamisha, simama, jivute kidogo mbele, kiongozi ajivuta mbele, kiongozi hauje kwenye faragha ya watu, wajivuta kidogo mbele. Naambia kamanda, mimi katibu wa CCM wa jimbo, nakiri nimefanya makosa, naomba unisamehe. Hawa watu wanatoka miongoni mwetu, lakini ukitaka kubishana naye mbele za watu, sababu tu mie CCM, unakosea chama. Na tukiligundua hilo, tutakuita kwenye kamati ya maadili ili tukurekebishe tabia ulingane na watu wale watiifu wa sheria. Tukiendelea kufuata sheria ndani ya taifa letu, taifa hili litakuwa zuri, lenye watu wazalendo, wanaopenda taifa lao, wenye umoja na wanaowaheshimu watumishi wao. Hawa ni watumishi wetu kweli, lakini labda tuwaheshimu. Baada ya maelezo hayo mafupi, niwatakie siku njema, lakini tutaandaa kwa sababu tutakuwa na ratiba zetu za kiwilaya huko, kila tunapopanga misafara yetu ya kwenda kwenye kampeni, na humo humo ndani na wao watakuwemo, mtashirikiana nao, watakushaurini. Basi ushauri wao tuendelee kufuata ili tufanye kazi kwa uzuri zaidi. Baada ya maelezo.